هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, kutokana na munakasha au debate iliyofanyika Tanga tarehe 16 mwezi wa 7, nimeona na mimi Hussein Ismail Feruzi nijaribu kutoa tathmini yangu katika mjadala ule namna ulivyokwenda, baada ya kusikiliza kwa makini na kuangalia namna hoja zilivyokwenda, majibu yalivyokuwa na maswali yalivyokuwa, na kupitia komenti mbalimbali za wasikilizaji na wafuatiliaji, nimetoa dondoo 6 ambazo itabidi nizipitie kwa muda mfupi, kwa kifupi sana, kwa sababu tusipoteze muda mrefu. Dondoo ya kwanza ni majibu ya maswali 19 yaliyojengwa na Ustadhi Muhammad Nasro Bachu. Dondoo ya pili, Barazanji na maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dondoo ya tatu, kuomba radhi kwa Ustadhi Muhammad Bachu. Na dondoo ya nne, tuhuma za masharifu mashehe kutoka Malindi, Kenya. Na ya tano, maswali na majibu katika dibeti hiyo. Na sita, mtazamo wa tauhidi katika migawanyo mitatu. Haya ndiyo mambo ambayo nitayapitia kadiri Allah tabaraka wa taala atakavyoniwezesha. Na muomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala jalla jalalu anipe taufik, ujumbe huu nitakaofikisha ulete manufaa katika akili za wasikilizaji, wafuatiliaji na watazamaji. Nitaanza na maswali na majibu, majibu ya maswali 19 ambayo yalitolewa na Ustadhi Muhammad Bachu kutoka ndani ya Barazanji, baadhi yao zikitoa kuwa ni tuhuma za shirki na nyingine ni za uongo. Ustadhi Sabas Al-Kubra alitoa ahadi kwamba atajibu maswali haya ndani ya dakika 5. Lakini mwisho katika mjadala kule Tanga ikawekwa sehemu akasema hatuwezi kutoa majibu ya maswali yote hayo ndani ya dakika 20. Hili likawa ni tatizo kwa baadhi ya wasikilizaji. Kwa kifupi ni kwamba Ustadhi Sabasi Al-Kubra zile hoja 19 alizijibu zote, tena ndani ya muda ambao haufiki dakika 5 alizokuwa ameziahidi. Alijibu vipi? Alichokisema Sabasi Al-Kubra ni kwamba itolewe, alimtaka Ustadh Muhammad Bachu aeleze makasid ya yule anayetuhumiwa katika hizo hoja zake 19. Makasidi yake huyu bwana Al-Barazanji kama alivyokuwa anatuhumiwa mle, japokuwa maeneo yote sio ya Barazanji. Katika hoja hizo 19, makasidi ya huyo aliyekuwa ameandika hizo tuhuma ilikuwa makasidi yake nini? Makusudio yake nini? Haya makusudio ndiyo yatasababisha huyu bwana alikuwa mshirikina, alikuwa muongo au namna gani, vipi? Bahati mbaya katika hilo jambo Muhammad Nasro Bachu hakuyaeleza hayo makusudio, isipokuwa katika mahojiano na waandishi wa habari, bwana mmoja ambaye nadhani anaitwa Ali Abubakari kutoka Kenya ndiye aliyesema kwamba hatuwezi kuangalia makusudio, tunaangalia hukumu ya nje tu, tunaangalia dhahiri ya mambo, kwa sababu hatuwezi tukamtoa Imam Jaafar kaburini akaja akatueleza alikusudia nini katika hayo. Sasa mimi ninachotaka kueleza hapa ndugu zangu ni kwamba kama tutahukumu kila neno lolote au habari yoyote iliyoandikwa au iliyosemwa bila ya kuangalia makusudio, kuna hatari hata kitabu cha Mwenyezi Mungu fanaudhu billahi min dhalika tukakitia uongo, na hata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukayatia uongo kama hatutoangalia makusudio. Na hapa ndipo ninapokusudia kusimama ndugu zangu katika nukta hii. Ndugu zangu Waislamu, naomba nitatoa aya mbili ndani ya Qur'ani na hadithi mbili, alafu tujaribu kuangalia, je, bila kuangalia makusudio tukibeba hukumu ya dhahiri, Hizi aya zitakuwa na ukweli gani au zitakuwa na usahihi gani? Allahu tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Kaf, hii ni sura ya 50 aya ya 37. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hakika katika haya kuna ukumbusho kwa yule aliyekuwa na moyo au akang'oa sikio na kulitupa na hali akuwa ni shahidi. Swali linakuja kwenye aya hii, inna fi dhalika la dhikra, hakika katika haya kuna ukumbusho, liman kana lahu qalbun, kwa yule aliyekuwa na moyo. Asiyekuwa na moyo ni nani? Na kama kila aliyekuwa na moyo anaweza akazingatia haya yaliyo ndani ya Qur'ani hiyo, kitu gani kilimzuia Abu Jahali asisilimu na yeye moyo anao? Abu Lahabi mbona amelaaniwa ndani na akaahidiwa kwenda motoni na hali ya kuwa moyo naye alikuwa nao? Na kwa mujibu wa aya hiyo, kila aliye na moyo atapata mazingatio kupitia aya hiyo. Sasa hapa kama tukuangalia makusudio tukahukumu hukumu ya dhahiri, ina maana kwamba hata Qur'ani hii itakuwa ni uongo, kwa sababu Abu Jahli moyo alikuwa nao, akina Walid ibn Mughira nyoyo walikuwa nazo, vile vile akina Abu Lahab nyoyo walikuwa nazo, lakini hawakusilimu. Ina maana makusudio ya aya hii ni umakini katika usikivu na umakini katika mazingatio. Ndio makusudio ya aya, si kuwa na moyo lile nyama lililo ndani ya mwili. Ndugu zangu, labda nifafanue kitu kingine. Mbele anasema au alqasam'a, au akang'oa sikio na kulitupa, au akalitupa sikio. Nani anaweza kuchukua sikio akalitupa? Yani achukue sikio, sijui achukue kisu, sijui achukue wembe, akate sikio atupe ili awe shahidi. Hapa makusudio ya aya hii yote kwa ujumla ni umakini katika mazingatio na umakini katika kusikia, katika usikivu. Ndio maana ya aya. Lakini kama tutabeba hukumu ya dhahiri, basi ina maana kwamba hii Qur'ani aya hii tutasema ni uongo, kwa sababu hakuna uwezekano wowote wa mtu kung'oa sikio na kulitupa. Kwa misingi hiyo ndio maana Ustadhi Sabasi Al-Kubra alisema tunataka makasidi, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuja akazungumza maneno, Waislamu wakataka kumuua. Alisema kwamba akatoa, ni kisa kinajulikana kwamba alisema mimi naichukia fitna, naichukia haki, naipenda fitna, nina kitu ambacho Mwenyezi Mungu hana. Wakataka kumuua, lakini alivyopelekwa akaulizwa, ulikuwa na maana gani, ulikusudia nini? Akasema ndiyo, mimi nawapenda watoto, lakini watoto ni fitina. Mimi naichukia haki, nachukia kufa, lakini kufa ni haki. Kifo nakichukia, mauti nayachukia, lakini ni haki. Nina kitu ambacho Mwenyezi Mungu hana. Mungu hana watoto wala hana mke. Mimi hivi vitu ninavyo, Mungu hana. Wakaona kumbe nia yake ilikuwa ni nzuri, japokuwa tu katika matamshi mwanzoni alionekana na kufuru. Sasa yawezekana ukasikia maneno au statement fulani ukaisoma, lakini kwa kuwa hukuielewa ukafikiri ni kufuru au ukafikiri hii ni shirki, ndio kitu, au ukafikiri huu ni uongo, kama ilivyotokea katika ile debate iliyofanyika Tanga. Nitakuja kufafanua huko mbele. Aya ya pili ndani ya Qur'ani tukufu ni katika surati Nun, sura ya 68 aya nambari 19, lakini tunaweza kuanzia huko nyuma. Allahu tabaraka taala anatuambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala tuti kulla halafin mahin hamazin masha'in binamim manna'i lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha mali wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala al-khurtum. Nukta yangu iko hapo, hiyo aya mwisho, aya 19. Sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia alama katika mkonga. Ni binadamu gani mwenye mkonga kama tembo? Al-khurtum ni mkonga wa tembo. Sasa hapa anasema huyu mwenye sifa hizi za kusengenya, za kukadhibisha, za kusema uongo na vitu vingine, na Qur'ani anaidhalilisha na kusema ni asatirul awwalin. Mwenyezi Mungu anaahidi sanasimuhu ala al-khurtum, tutamtia alama katika mkonga. Nani, binadamu gani ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu mwenye mkonga kama tembo? Au tupate riwaya kwamba kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam labda huyu aliyekuwa anatuhumiwa au Mwenyezi Mungu alikuwa amewaumba watu kipindi cha Bwana Mtume waliokuwa na mikonga kama tembo. Sasa kama tutachukua hukumu ya nje Kama alivyosema Muhammad Bachu na mwenzake Ali Abubakari kwamba hatuna sababu ya kuangalia makusudio bali tunahukumu hukumu ya dhahiri tu, basi hii aya nayo itaonekana ni uongo kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye mkonga kama tembo. Lakini makusudio ya aya hii, makasidi ya aya hii, sanudhilluhu ghayatal idhlali, tutamdhalilisha udhalilishaji wa hali ya juu. Kumtia alama katika mkonga hapa, makusudio yake ni kudhalilika yule mtu, ni kumdhalilisha, ndio maana yake. Nimetoa aya hizi mbili, aya ziko nyingi, lakini nimeona nitoe hizi mbili kwa kutaka kuweka angalizo kujua kwamba Sabasi al-Kubra alidai makasidi. Kwa sababu gani? Yule anayetuhumiwa asije akawa anatuhumiwa na kutiwa ukafirini au kukadhibishwa kwa uongo, hali ya kuwa makusudio yake yalikuwa mengine tofauti na wale waliosoma zile statement zake. Nitakuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad kutoka kwa Abdullah ibn Umar na Abu Dawud kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum bi adhnabil bakar wa raditum bizar'i wa taraktumul jihad sallata Allahu alaykum dhulla la yarfa'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tabayatum bil'ina, mtakapouziana bidhaa, wa akhadtum bi adhnabil bakari, mkaishika mikia ya ng'ombe, wa raditum bizar'i, mkaridhika na mazao, wa taraktumul jihad, mkaacha jihadi, sallatallahu alaikum dhulla, Mwenyezi Mungu atawasalitia udhalili, la yarfa'uhu hatta tarji'u ila dinikum, hatouondoa udhalili huo miongoni mwenu mpaka mrudi katika dini yenu. Ina maana kuuziana bidhaa, kushika mikia ya ng'ombe na kuridhika na mazao, kwa mujibu wa hadithi hii mnakuwa mmetoka katika dini. Adhabu mnayopewa, mnapewa udhalili mpaka mrudi katika dini. Swali linakuja, kushika mkia wa ng'ombe tu mimi natoka katika dini? Nikienda kununua bidhaa mimi nikanunua na huyu akaniuzia, nikauza hiki nikanunua hiki, ndo nimetoka katika dini? Nahitaji adhabu ya udhalili? Nikiridhika na mazao, nimeridhika na machungwa, nimeridhika na maembe, ndo tayari nadhalilika tu? Naweza kula maembe bila kuridhika nayo? Naweza kula mpunga bila kuridhika nao? Kuna kitu naweza kukila bila kuridhika nacho? Ina maana nikiridhika leo, nimeridhika kula mpunga, basi natoka katika dini, nahitaji udhalili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii au semi huu wa Bwana Mtume, je, akitokea mtu akasema ni uongo, atakuwa amekosea kwa kutoa hukumu ya dhahiri? Ndio maana tunataka makusudio ya hadithi hii ni nini? Makusudio ya hadithi hii ni kwamba watu watakapoacha wajibu wao katika dini, kusomesha dini, kuhubiri dini, kutangaza dini, kufundisha dini, kupigania dini, akili zao zikamili katika dunia, wakashughulika na masuala ya biashara, masuala ya ufugaji, masuala ya kilimo, ndipo Allah tabaraka wa taala atakapowasalitia huo udhalili ambao hatouondoa mpaka watu warudi katika dini, watambue majukumu yao katika dini na wajibu wao katika dini, ndipo iza itarudi. Lakini haimaanishi kwamba mtu akiuza akanunua akashika mkia wa ng'ombe katoka katika dini. Maana siyo hiyo. Tukichukulia dhahir hadithi hii tutasema ni uongo, lakini makusudio yake yanaeleweka vizuri kwa kila mwenye akili. Ndiyo maana Sabasi al-Kubra aliomba makasid ya zile ndani ya hoja zile 19 zilizotolewa kama tuhuma ambazo ni uongo na ushirikina. Makusudio yake huyu yalikuwa ni nini? Mwisho namalizia hadithi ya mwisho ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya miguu ya kina mama. Pepo iko chini ya miguu ya kina mama au nyayo za kina mama. Ina maana ili tupate pepo, ina maana twende tukawafunue mama zetu miguu. Tunapandisha zile nani yale magauni yao, tunaangalia ile miguu, ndio tunaingia pepo, ndio pepo hiyo, tuione pepo mahala pale. Makusudio ya hadithi hii ni kwamba Hawezi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu yeyote asiyemtendea wema mama yake mzazi. Ndio maana yake aljannatu aqdamil ummahati, kwa maana kama unataka kupata pepo, tambua haki, heshima na utii kwa mama yako mzazi. Ndio maana yake, sio kwamba pepo iko chini ya miguu tunakwenda kuwafunua mama zetu miguu, haina maana hiyo. Sasa kama tutaleta hukumu hiyo tukawa tunatuhumu kwa kila maandishi tunayoyaona, tunawatuhumu wale kwamba ni washirikina na ni waongo kwa sababu tu hatukuelewa makusudio yao, basi utakuta hata aya za Allah za Qur'ani hazitosalimika, utakuta hata hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitosalimika. Nilikuwa naweka sawa hapo. Sabasi al-Kubra alijibu, isipokuwa aliposema ndani ya dakika 20 alikuwa anamaanisha ufafanuzi, tawdhih. Haiwezi kuenea ndani ya dakika 20, lakini kujibu alijibu katika muda ambao ni tofauti na ule alioahidi, kwa maana kajibu hata dakika 5 alizoahidi zilikuwa hazijafika.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟